Nilikuwepo natoka sehemu tofauti, nikaamua nikupitia hapa Daraja. Kuna swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize uweze kunikumbushia. Kuna jamaa mmoja sijui kipindi kile tulikuwepo wote alikuwa anazungumzia, sikumbuki swali ambalo alikuwa anazungumzia, kwa maana tulikuwa nataka tulipatie ufumbuzi fulani hivi. Ndio nilikuwa nataka kuuliza swali ambalo jamaa alituulizaga, sijui.
Haiwezi ikawa ule jamaa ambaye alizungumza kuwa kuhusu nyota na mwezi kuwa ni vitu gani pale.
Wala nakumbuka. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna watu, baadhi ya watu walikuwa wanabishana, maswali yakawa yako mengi sana kuhusikana na vile vitu ambavyo Waislamu huwa wanaweka katika misikiti. Sasa jamaa wakawa wanauliza katika vile vitu wanaweka misikitini kama vile mwezi na nyota, kama sijasahau hapo.
Hivyo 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 hivyo.
Walipokuwa wakiulizana kuhusikana na mwezi na nyota, wao wanadai kwamba misikiti, baadhi ya misikiti yote huwa wanatia mwezi na nyota. Sasa wao wanadai kwamba ni vitu vya mashaitani wala ni vitu vya deuxième monde. Sasa ikatutia mashaka, kasikabidi tu waulize maustadhi wetu, vipi ustadhi, unazungumzaje kuhusikana na suala hili? Maana wao wanadai kwamba ni vitu vya deuxième monde. Tunataka utupatie uchambuzi kuhusikana na suala hili, unasemaje wewe? Na pia kitu ambacho utakumbuka ni kwamba utakapotujibu suala hili usisahau mwalimu, tupe angalau aya moja ima hadithi, itakuwa ni bora zaidi. Na mlikuwa swali hilo uweze kutupatia ufumbuzi walo inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama naweza nikakuongeza kidogo kama na akwali hiyo, watu wanasumbua.
Ndio. Ndio.
Watu wanatusumbua sana. Inabidi kwa Allah aweze kutusaidia ili kitu kiende sawa juu waache usumbufu, wanasumbua kwa kweli.
Yani.
Salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumelipokea swali kutoka kwa ndugu yetu, wanauliza hivi, eti kuna mtu huwa anawasumbua kwa swali, eti aliwahi kuwauliza hivi, eti mwezi na nyota kama mlivyojisikia wenyewe katika swali, eti ni vitu vya kishirikina, eti kwa nini tunaviweka kila siku kwenye misikiti yetu? Sasa kwa haraka haraka na jinsi tu waliomba kujibiwa kwa ushahidi wa aya, atakayejibia hili swali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kutokana na ushahidi katika vitabu vyake. Acha nikujibieni pia kwamba mwezi na nyota tunaviweka katika misikiti yetu sio kwamba ni ushirikina, hapana, lakini ni vitu ambavyo asili yake ni nuru, na nuru ni moja miongoni mwa majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ana majina mengi sana. Sasa miongoni mwa majina yake kuna jina limoja ambalo anasifu anasema yeye ni nuru. Kwa ushahidi sura ya 24 aya yake ya 35, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba Allahu nuru samawati wal ardi, yeye Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Aya ni ndefu sana. Ukifika kule mwisho mwa aya, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema nurun ala nurun. Vile vitu alivyovitaja kule, sijui misbaha, sijui na alikuja miti ya mizaituni, vitu gani, vyote vikichanganyika kwa pamoja, ameitengeneza nuru juu ya nuru. Anasema humuongoza amtakaye katika nuru yake na huwapigia waja wake mfano. Wallahu ala kulli shay'in qadir, yeye Mwenyezi Mungu yuko juu ya kila kitu. Ushahidi wa kwanza tunaona ya kwamba mwezi na nyota ni vitu ambavyo asili yake ni nuru. Kumbe ikiwa tunaviweka pale katika misikiti yetu ni kwa sababu tunaonyesha kwamba ni sehemu ambapo kuko nuru. La pili linakuja, tulitoa wapi? Vilianzia wapi? Ni kwamba ukisoma katika sura ya 71 aya yake ya 20, aya yake ya 16, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu swali hilo akisema ya kwamba waja'ala al-qamara fihinna nura waja'ala ash-shamsa siraja, na tukajalia mwezi ukawa ni nuru na tukalifanya jua likawa ni taa.
Sasa kama mnaona tunachukua mwezi tunautukuza tunaweka juu ya misikiti yetu, ni kwa sababu na mwezi ni nuru. Mungu anasema na jua kalifanya kuwa ni taa. Sasa tunachukua ile nuru ya mwezi tunatia juu ya misikiti yetu. Kutokana na aya hizi mbili tu, Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kashajibu maswali haya. Tumetoa tafsiri yake ni nuru. Tumeshaona kwamba mwezi nini? Ni nuru. Tunateremka tena. Hivi vitu mwezi na nyota ni vitu ambavyo ni mwongozo. Utakapoona sehemu ambapo vipo, jua kwamba ni sehemu ambapo kuna mwongozo. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Ni kwamba ukisoma katika sura ya 16 aya yake ya 16, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu akisema wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Na kuna alama zingine, si kwamba ni hizo ambazo mmezitaja umezisikia, na kuna alama zingine, na kwa nyota wao hujiongoza. Kumbe inaonekana ya kwamba mwezi na nyota ni vitu ambavyo huonesha alama ya muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbukeni hata katika Biblia zao kama tunavyoona, sio hapo tu, hata katika Biblia zao.